Kwamba maafisa kutoka Bodi ya Nafaka nchini leo wanazuru afisi za bodi hiyo mjini Nakuru. Maafisa hao wanaongozwa na mwenyekiti wao Mutea Iringo. Mwanahabari wetu Evans Asiba anaungana nasi kwa sasa ili atueleze mengi kuhusiana na dhamira ya ziara hiyo. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi aliyesema kwamba ni hakika kwamba ziara hiyo tayari hawa waliokuwa wakitarajiwa hapa tayari washawasili wakiongozwa na huyo mwenyekiti wa bodi hiyo Bwana Mutea Iringo ambaye tayari sasa hivi amewasili pamoja na wale wenzake wanaosimamia bodi hiyo. Sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ni mkutano wa faragani unaoendelea sasa hivi ukiwaleta pamoja na wale mwenyeji wake wa eneo hili la bonde la Ufa, Bi Emily Kwaikwai ambaye ni meneja mkuu wa eneo hili la bonde la Ufa. Ni mkutano ambao umeanza dakika chache zilizopita, niseme kwamba dakika 5, na sasa hivi unaendelea. Ni mkutano, baada huo kutakuwa na kuletu kuzunguka na kuzuru eneo hili nzima la NCPB kuangalia pengine hali ilivyo kufikia sasa hivi, hii ikija tu siku chache baada ya serikali kupiga marufuku waagizaji wa mahindi kutoka mataifa majirani kwa kile wanachokitaja kuwa na niseme kwamba aflatoxin katika mahindi yao. Ni swala ambalo tutakuwa tu hapa kujua pengine ni lipi watakalokuwa wakizungumzia katika swala hili nzima, hasa wakulima wa eneo hili wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa bei mbaya ya mahindi, wakisita kuuzia serikali mahindi hayo, lakini swala ambalo lilochangia au kuongezeka kwa bei ya mahindi kutoka 2500 hadi 2700 ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia na kujua pengine umuhimu wa ziara hili, umuhimu tu wa ziara hii pengine ni gani, na wale wakulima wa kaunti hii ya Nakuru pamoja na zile kaunti jirani, ikizingatiwa kwamba ni swala ambalo amekuja kuangalia tu pengine hali ilivyo kuhusiana na swala hili nzima la ununuzi na pia mahali pazuri pa kuweka bidhaa hivyo, wakishanunua ni wapi pa kuweka. Ndio tumeweza kuzungumza na yule anayesimamia kituo hiki kwa sasa, Bi Emily Kwaikwai ambaye ni meneja mkuu wa eneo hili la bonde la Ufa, akituambia kwamba watakuwa wakizuru na kujua pengine kuangalia kuzungumzia mambo tofauti tofauti, akiwemo yale kuangalia pengine kama wataangalia bei ya mahindi kutoka 2700 kuiliko sasa hivi. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kiukaribu kujua ni lipi hasa lililowaleta kuu sana ni gani. Kufikia sasa ni kwamba mkutano huo tayari ushaanza na tunajaribu tu kujua, pengine hatujaweza kujua ni lipi ni gani ambalo wanazungumzia kufikia sasa hivi, lakini kile cha muhimu ni kwamba mahindi yamefungwa, marufuku ya kuagiza mahindi nchini ilifanywa na wakazi wa Nakuru au wakulima kutoka kaunti ya Nakuru wamekuwa wakilalamikia bei mbovu. Ni swala ambalo tutakuwa tukimuuliza tukizungumza naye yule msimamizi wa bodi hiyo Bwana Mutea Iringo, pengine atuambie kufikia sasa hii mambo kama yepi ambayo ameweka, mikakati gani ameweka kuhakikisha kwamba mahindi yamekuwa kutosha na hakutakuwa na uhaba wa mahindi katika siku zijazo. Kutoka jimbo la Nakuru, kutoka afisi hizi za NCPB, kwako studio, mie Evans Asiba.